Hallelujah.
Haleluya.
We are talking of harvest.
Tunaongelea habari ya mavuno.
Women of harvest.
Wanawake wavunao.
Amen.
Amen.
Who knows confidently that she is a woman of harvest?
Nani anayejua kwa uhakika kwamba ni mwanamke avunaye?
I can see one hand, two hands, three hands, four hands, five hands.
Naona mkono mmoja, miwili, mitatu.
All right.
Sawa.
Well, the truth of the matter is,
Ukweli ni kwamba
whether you believe it or not, naturally, a woman is a woman of harvest.
kama unaamini au huamini, kwa asili mwanamke ni mtu wa mavuno.
It's natural.
Ni kitu cha kawaida.
That's who we are.
Ndivyo tulivyo.
Tonight, I'm going to lay a foundation
Na jioni ya leo nitaweka msingi
for what we are going to say for the next 2 days that I'm going to be here with us.
kwa kile ambacho nitakwenda kukisema katika siku mbili zijazo ambazo nitakuwepo mahali hapa.
So let's get to the theme scripture.
Hebu tuende kwa ile andiko la linalobeba kongamano letu.
Matthew 9:37.
Mathayo 9:37.
It says, then he said to his disciples, the harvest truly is plentiful, but the laborers are few.
Akawaambia wanafunzi wake, mavuno ni mengi lakini watendakazi ni wachache.
Now I want us to understand that scripture.
Nataka tulielewe lile andiko.
It did not say the harvest is plentiful,
Hakusema kwamba mavuno ni mengi
but there are few people.
lakini watu ni wachache.
No.
Hapana.
It says the laborers are few,
Alisema watendakazi ni wachache, sio watu.
not the people. Just the laborers.
Watendakazi.
So we have to set that foundation in order for us to understand what we are talking about.
Kwa hiyo inabidi tuweke huo msingi ili tuweze kuelewa tunachozungumzia.
I come from a big family.
Natoka kwenye familia kubwa.
We are 15 of us.
Tuko 15 kwenye familia yetu.
And I remember how we used to run around and play in the house.
Nakumbuka tulikuwa tukikimbizana ndani ya nyumba na kucheza.
But my mothers usually did the work all by themselves.
Lakini mama yangu alikuwa anafanya kazi zote mwenyewe.
And sometimes our father will come out and is angry.
Na mara nyingine baba yetu alikuwa anakasirika.
How can I have so many children and you want me to employ somebody to help your mothers in the house?
Nawezaje kuwa na watoto wengi namna hii? Alafu nataka nimwajiri mtu kuja kumsaidia mama yenu.
So the problem was not that there were not people in the house to do the job.
Kwa tatizo alikuwa kwamba kuna watu wachache ndani ya nyumba.
The problem is not that you look at the church, it's not filled with people.
Sio kwamba kanisa limepungukiwa na watu.
The challenge is the laborers.
Changamoto ni watendakazi.
My spiritual father, Dr. Maokpa, used to say,
Babangu wa kiroho alizoea kusema
there are many sisters in the church, but very few mothers.
kuna wadada wengi kanisani, lakini kina mama ni wachache.
Am I getting your attention?
Na mnanielewa?
There are very many sisters in the church,
Wakina dada wengi wapo kanisani, lakini ambao ni kina mama ni wachache.
but there are very few mothers. And the church needs more mothers than sisters.
Na kanisa linahitaji wakina mama wengi kuliko kina dada.
And in life, we need more mothers than sisters.
Na maishani tunahitaji kina mama wengi kuliko kina dada.
You see, mothers, they never see anything wrong with their children.
Kwa sababu kina mama hawaonagi makosa kwa watoto wao.
No matter what a child does, the mother understands.
Hata mtoto afanye kitu gani, mama anaelewa.
The mother will comfort the child.
Mama atamfariji mtoto, atamtia moyo mtoto.
The mother will encourage the child. The mother will show the child the right way.
Mama atamuonesha mtoto njia sahihi.
But a sister, she will give you some good whooping.
Lakini dada atakutandika.
You know that?
Naelewa?
You dare not do something wrong before your sister.
Usifanye kosa kwa dada yako.
She will scold you.
Atakufokea,
She will look for a cane and she would whoop you.
atatafuta fimbo na atakuchapa.
That's why many times we have problems with sisters, but never with mothers.
Ndio maana mara nyingi tuna matatizo na dada zetu, lakini sio na mama zetu.
Hello? Can you hear me right there?
Mnanisikia?
Uh-huh. We all have to be together. Amen?
Inabidi tuwe pamoja wote.
So this is what this scripture is saying.
Kwa hiyo ndicho andicho kinachosema.
It says the harvest is ready,
Anasema mavuno yako tayari, lakini watendakazi wako wapi?
but where are the laborers? Somebody say, God, tonight I pledge I will be a laborer.
Mtu aseme leo na ahidi Bwana nitakuwa mtendakazi.
Say, tonight I pledge, even before this conference is over,
Sema usiku wa leo na ahidi, hata kabla kongamano halijasonga,
I will become a laborer.
nitakuwa mtendakazi.
I'm sure if you understood the implication of that, you will stand up saying that.
Nadhani kama mngeelewa maana hayo maneno mngesimama na kuyasema.
I want us to look at another scripture.
Nataka tuangalie andiko lingine.
Oh. Say, God,
Sema Mungu,
Mungu, tonight I pledge that I will become a laborer even before this conference is over.
jioni ya leo na ahidi kwamba nitakuwa mtendakazi hata kabla kongamano halijaisha.
So help me God.
Kwa hiyo nisaidie Bwana, katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Amen.
Amen.
Amen. Let us be seated.
Amen.
Now the thing is this.
Na jambo ni hili.
In life, we all harvest.
Katika maisha wote tunavuna.
We all harvest.
Wote tunavuna.
Because whatever you do or you don't do produces harvest.
Kwa sababu chochote unachofanya au usichofanya huwa kinaleta mavuno.
So this is a very profound theme.
Kwa hiyo ni kichwa cha habari ambacho kina nguvu sana.
It's a very deep theme.
Ni kina kikubwa sana.
It touches every area of life.
Inagusa maisha yetu yote katika kila eneo.
In Galatians chapter 6 and verse 8,
Katika Wagalatia sura ya 6 na mstari wa 8,
I'm going to read from the Good News version.
atasoma katika tafsiri ya Good News.
It says, if you plant in the field of your natural desires, from it you will gather the harvest of death.
Maana yeye apandaye kwa mwili, katika mwili wake atavuna uharibifu.
If you plant in the field of the Spirit, from the Spirit you will gather the harvest of eternal life.
Bali yeye apandaye kwa Roho, katika Roho atavuna uzima wa milele.
So in other words, whatever you do, consciously or unconsciously, everybody is involved in planting.
Kwa maneno mengine, chochote unachofanya kwa kujua au kutokujua, kila mmoja anahusika katika kupanda.
That's why everybody gets a harvest.
Ndio maana kila mtu hupata mavuno.
Now, when you understand what Jesus is saying,
Ukielewa kile ambacho Yesu anasema,
you want to make sure that what you're planting, you're planting deliberately,
utahakikisha kwamba kile unachokipanda kwa makusudi,
so you can also determine not just the kind of harvest you have, but the outcome of your harvest.
kile unachokipanda utakipanda kwa kukusudia, ili tu usijue tu mavuno yatakuwa ni nini, lakini aina gani ya mavuno utavuna.
Revelations 14:15.
Ufunuo 14:15.
Another angel came out of the temple. I'm reading this one from the Message Bible. Shouting to the cloud enthroned, swing your sickle and reap. It's harvest time. Earth's harvest is ripe and ready for reaping.
Na malaika mwingine akatoka katika hekalu akimlilia kwa sauti kuu yeye aliyekuwa ameketi juu ya lile wingu, tia mundu wako ukavune, kwa kuwa saa ya kuvuna imekuja, kwa kuwa mavuno ya nchi yamekomaa.
Scriptures to now,
Nataka niruhusu nisome maandiko kadhaa sasa, kwa sababu
because when I start ministering, I'm just going on.
nitakapoanza kuhudumu nitaendelea tu,
And these scriptures will form our basis.
na haya mistari itatuwekea msingi.
Now, this Revelations 14 says,
Na hiyo Ufunuo 14 inasema,
swing your sickle.
leta mundu wako.
Give me the literal translation of that in the Swahili version. What does it say?
Okay, from the
Yes, 14:15.
all right, sorry.
Revelation.
Ufunuo 14:15 anasema, tia mundu wako ukavune.
All right. Now, the Message Bible says,
Ujumbe ambao Biblia inasema
swing.
tia,
Swing.
zungusha au tia.
You know what swing is? It goes and it comes. It goes like this and it comes like this.
Biblia ya Kiswahili inasema tia
So the Message Bible says, swing your sickle because it's time for harvest.
ni kama pitisha, kwa sababu ni majira ya mavuno.
How many ladies know how to swing?
Wangapi wanajua hiyo kuzungusha?
How many ladies know how to swing?
Wanawake wangapi wanajua kutia mundu wao?
How many ladies in the house know how to swing?
Wanawake wangapi wanajua kutia mundu?
Because God is telling you something.
Kwa sababu Mungu anakuambia kitu.
You want to get a harvest?
Utakupata mavuno.
Now is the time to start swinging.
Huu ndio Majira ya kukata.
Now is the time for you to swing.
Haya ndiyo majira ya kukata, kwa sababu mavuno yapo tayari.
Because the harvest is there. The harvest is ready.
Mavuno yako tayari.
The harvest is available.
Mavuno yako tayari.
But in order for you to do that, you've got to swing.
Lakini ili kuweza kufanya hivyo, inabidi upitishe mkono wako.
But what are you swinging?
Lakini unapitisha nini?
You are swinging your sickle.
Unapitisha mundu wako.
What is your sickle? Come on, house.
Mundu wako ni nini?
Let's look at another scripture. Luke 8:38. Luke 6:38.
Luka 6:38.
It says, give and it shall be given to you. Good measure, pressed down, shaken together, and running over, will be put into your bosom. For with the same measure you use, it will be the same measured back to you.
Wapeni watu vitu nanyi mtapewa, kipimo cha kujaa na kushindiliwa na kusukwasukwa hata kumwagika, ndicho watu watakachowapa vifuani mwenu, kwa kuwa kipimo kile kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa.
I know we have always used that scripture when it comes to giving.
Najua mara nyingi tunatumia andiko hili wakati wa kuzungumzia kutoa,
And that brings out an important aspect of harvest.
na hiyo inaleta sura muhimu sana ya mavuno.
You can't harvest what you have not given.
Huwezi kuvuna pasipo kutoa.
You see how they responded? When I speak, they don't respond. So you've got to speak like me.
I will speak.
Do you get that? You cannot harvest what you have not given.
Huwezi kuvuna kile ambacho hujatoa.
In order for there to be harvest, you must have given something.
Ili pawe na mavuno, lazima umetoa kitu fulani.
You must have planted something.
Lazima umepanda kitu fulani.
You must have sowed something.
Lazima umepanda kitu fulani.
So where there is no sowing, there can be no harvest.
Kwa pasipokuwa na kupanda, hakuwezi kuwa na mavuno.
You cannot be talking about harvesting when you are not giving something.
Hauwezi kuwa unazungumzia kuvuna wakati haujatoa kitu chochote.
No matter how spiritual you are, no matter how anointed you are, you cannot go to your piece of land and say, God, you said this is my year of harvest.
Haijalishi wewe ni wa kiroho kiasi gani, haijalishi umepakwa mafuta kiasi gani, hauwezi kwenda kwenye ardhi yako na kusema Bwana, ulisema huu ni mwaka wangu wa mavuno.
And so you stand on that land.
Kwa unakaa katika ile ardhi na kunena kwa lugha.
Prantarala poko sokontalaba yeke bontolobo yamantalababa. Now this is the point.
Swala ni hili,
No matter how anointed you are, speak all the prayers in that land.
haijalishi umepakwa mafuta kiasi gani, sema maombi yote katika hiyo ardhi.
If you didn't plant corn in it, corn will not come out.
Kama haukupanda mahindi, mahindi hayatakuja.
If you didn't give it groundnut, groundnut will not come out.
Kama haukupanda chochote hakitakuja.
Your earth can only give you what you gave to it.
Ardhi hutoa kile tu ulichokiweka ndani yake,
And your earth gives you much more than you gave it.
na ardhi hukupa zaidi ya ulichotoa.
That is the meaning of harvest.
Na hiyo ndio maana ya mavuno.
And that is what this scripture is about.
Na neno hili linamaanisha hivyo, inazungumza kuzidi.
It talks about a running over. That is a harvest.
Hayo ndiyo mavuno.
When you plant groundnuts,
Unapopanda karanga,
how many seeds do you put on the ground?
unaweka mbegu ngapi katika ardhi?
One, sometimes two.
Moja tu, mara nyingine mbili.
When you plant a corn, how many grains do you put in the ground?
Lakini ukipanda mahindi, unaweka mahindi mangapi?
One, two.
Moja au mawili.
But how many does it give to you?
Lakini inakupa kiasi gani?
The earth is generous.
Ardhi ni karimu sana.
This is what you must understand.
Ndio unachobidi uelewe.
Listen, it depends on what side you stand on.
Sikia, inategemea unasimamia upande gani.
People say the earth is wicked.
Watu husema
The earth is wicked.
ardhi ni ovu, ardhi ni ovu.
The earth is evil. But no, some of us say the earth is gracious.
Lakini hapana, baadhi yetu tunasema kwamba ina neema kubwa, ina ukarimu mkubwa ardhi, kwa sababu chochote unachoweka haikupi vile vile.
The earth is a blessing. Because whatever you put on this earth is what it gives back to you. You can't fool the earth.
Huwezi kuidanganya,
You can't come with anointing.
huwezi kuja na upako.
Oh, thank you. She's a good assistant.
Ni msaidizi mzuri.
I like her. God bless you.
Mungu akubariki.
Hallelujah.
Haleluya.
Now let's look at this other scripture.
Hebu tuangalie haya maandiko mengine.
Galatians 6:9.
Wagalatia 6:9 inasema,
It says, let us not become tired of doing good. For if we do not give up, the time will come when we will reap the harvest.
tena tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho.
The time will come.
Wakati utakuja.
Somebody said the time will come.
Mtu na aseme wakati utakuja.
Somebody said the time will come.
Sema wakati utafika.
Because harvest is all about timing.
Kwa sababu mavuno ni kwa habari ya majira.
Harvest is all about timing.
Mavuno ni kwa habari ya majira.
That is why the angel announced that in this time on earth, it is time for harvest.
Ndio maana malaika akatangaza kwamba katika majira haya duniani ni majira ya mavuno.
That is why the angel of this house announced that 2022, it is your year of harvest.
Ndio maana malaika wa nyumba hii alitangaza kwamba mwaka 2022 ni mwaka wa mavuno,
And it is about timing.
na ni kuhusu nyakati, na haya ndiyo majira ya mavuno.
And this is the time for harvest. What is harvest?
Mavuno ni nini?
I took the liberty to look at that in the dictionary.
Na nichukua muda kuangalia katika kamusi,
And the Oxford Dictionary defines harvest
na kamusi ya Oxford ikasema hivi:
as the process or a period
kama mchakato au muda
of gathering in crops.
wa kukusanya mazao.
A process or a period.
Mchakato au muda.
Somebody say harvest is a process.
Mtu aseme mavuno ni mchakato.
Harvest is a process.
Mavuno ni mchakato.
Harvest is a process.
Mavuno ni mchakato.
What that means is this.
Na hiyo inamaanisha hivi:
Harvest is not in isolation.
mavuno sio kitu kilichojitenga.
Harvest works in a process of many other things.
Mavuno yanatokana na mchakato wa mambo mbalimbali.
So you cannot just wake up and independently want harvest.
Huwezi tu kuamka kibinafsi ukataka mavuno.
Harvest is part of a process.
Mavuno ni sehemu ya mchakato.
If you don't belong to that process, you cannot expect harvest.
Kama wewe si sehemu ya huo mchakato, huwezi kutarajia mavuno.
And when that process is respected,
Na wakati mchakato huo ukiheshimiwa,
harvest is bound to happen.
mavuno lazima yatokee.
And that process is respected when we learn to honor the Lord of the harvest.
Na mchakato huo ukiheshimiwa, mchakato huo uheshimiwa tunapomheshimu Bwana wa mavuno.
Harvest has a master.
Mavuno yana bwana wake.
Harvest has a master.
Mavuno yana bwana wake.
Harvest responds to its master.
Na mavuno humuitikia bwana wake.
Harvest responds to its boss.
Mavuno yanamuitikia bosi wake.
And this is why harvest will take place.
Ndio maana mavuno yatatokea,
It doesn't matter where, as long as the boss gives approval.
haijalishi wapi, ili mradi tu bosi ameruhusu.
Hey, Once the boss of harvest have given its approval,
Bwana wa mavuno akitoa kibali,
harvest will take place.
mavuno lazima yatokee.
Hallelujah.
Haleluya.
This is why you remember your Bible well.
Kama unakumbuka Biblia yako vizuri,
When Jacob found himself in a land where there was famine,
wakati Yakobo alipojikuta katika nchi ambako palikuwa pana njaa
and he was wondering what to do.
na alikuwa hajui cha kufanya,
And God says to him, don't worry.
Mungu akamwambia usijali, japokuwa kuna njaa, japokuwa kuna ukame, japokuwa mvua haijanyesha, endelea kupanda tu,
Even though there is famine, even though there is dryness, even though rain has not fallen, go ahead and plant. You will still get a harvest.
bado utapata mavuno.
And Jacob went ahead. The conditions of the earth was not conducive, was not favorable for harvest.
Hali ya ardhi haikuwa nzuri, haikuwa nzuri kwa mavuno.
But hear me, but hear me.
Lakini nisikie, mavuno hayaitikii kwako wewe au kwangu au kwa wataalamu, kwa wengine, kwa mvua, kwa mwezi, kwa nyota au kwa majira.
Harvest does not respond to you, to me, to experts, to sun, to rain, to moon, to stars, to the elements. The harvest we are talking about responds only to the Lord of the harvest.
Mavuno tunayozungumzia yanaitikia kwa Bwana wa mavuno tu.
And when the Lord of the harvest says there is going to be a harvest, whether it rains or it does not rain, there will be harvest.
Na Bwana wa mavuno akisema kwamba kutakuwa na mavuno, inyeshe au isinyeshe, mavuno yatakuwepo.
Whether there is shine or there is snow, there will be harvest.
Hata kuwe na theluji, mavuno yatakuwepo.
And so God says to Jacob, it has been dry.
Na Mungu anamwambia,
Let's look at this second definition of harvest from Merriam-Webster's dictionary.
tuangalie tafsiri nyingine ya mavuno kutoka katika kamusi nyingine.
It defines harvest as the season for gathering agricultural crops.
Inasema mavuno kama majira ya kukusanya Mazao ya kilimo.
Now you look at these two definitions,
Na tukiangalia katika maelezo haya mawili
they are telling us something.
yanatuambia kitu.
Harvest is a season.
Mavuno ni majira.
Harvest is a period.
Mavuno ni kipindi.
Harvest is a process.
Mavuno ni mchakato.
And believe you me, church,
Na mniamini kanisa,
any person that has the Spirit of God in him,
kila mtu mwenye roho wa Mungu ndani yake
you get to begin to perceive that we are in a season.
ujue kwamba tupo katika kipindi au majira fulani.
A season that God is bringing a transference of whatever into his church.
Majira ambayo Mungu analeta chochote alichokuwa nacho anakihamishia ndani ya kanisa.
And this is that season for a harvest.
Na haya ndiyo yale majira ya kuvuna.
Whatever is that harvest to you.
Chochote ambacho yale mavuno ni hayo kwako,
The word of God says in Genesis 8:22,
Mungu anachosema katika Mwanzo 8:22
it says, as long as the world will exist,
anasema maadamu nchi idumupo,
there will be a time for planting,
kutakuwa kuna majira ya kupanda
and there will also be a time or a season for harvest.
na pia majira ya kuvuna.
Ladies and gentlemen, let me join my voice.
Mabibi na mabwana,
Let me join my voice with the voice of the angel of the house that this is the season for harvest.
wacha niungane na sauti yangu na sauti ya malaika wa nyumba hii kwamba haya ni majira ya mavuno
In the name of Jesus.
katika jina la Yesu.
We are saying during this conference that we have come to the time of harvest.
Tunasema katika kongamano hili kwamba tumekuja katika majira ya kuvuna, na
And everybody, everybody is going to harvest depending on what you planted, on where you planted.
kila mtu atavuna kutegemea na kile unachopanda, wapi ulipopanda.
Everybody is going to harvest.
Kila mtu atavuna.
Jesus told a parable.
Yesu akasema mfano,
He says a man went out to sow.
akasema mtu alitoka kwenda kupanda.
Some of the seeds, he planted it on the roadside.
Baadhi ya mbegu alizipanda pembeni ya barabara, na baadhi ya mbegu
Some of the seeds, he planted it on a rocky ground.
alipanda mahali pa mwamba, na baadhi ya mbegu
Some of the seeds, he planted on a good ground.
alipanda katika udongo mzuri.
It did not matter where.
Haijalishi ni wapi ilipandwa, zote zileta mavuno.
All of them brought forth a harvest. Everybody will get a harvest.
Kila mtu atapata mavuno.
You see this Lord of the harvest? You see the Lord of the harvest?
Umemwona Bwana wa mavuno
He is a just God.
ni wa haki sana, ni Mungu wa haki.
And that's why Luke 6:38 says,
Ndio maana Luka 6:38 inasema kila mmoja hupata
everybody gets according to the measure they gave.
kutegemea na kipimo alichotoa.
Nobody can outgive God.
Hakuna anayeweza kutoa zaidi ya Mungu.
Nobody can reap a harvest meant for her.
Hamna anaweza kuvuna ambacho hakijakusudiwa mtu mwingine.
Nobody can reap your harvest.
Hapana. Hamna anaweza kuvuna mavuno yako.
Everybody will all reap his harvest.
Kila mtu atavuna mavuno yake.
If harvest, therefore, is so general, what is it that determines the kind of harvest we get?
Kama mavuno kwa hiyo ni ya ujumla,
If harvest is like this, what determines the kind of harvest we get?
kama mavuno yako namna hiyo, nini kinasababisha aina ya mavuno tunayoyapata?
What makes for that I want a big harvest,
Nini ambacho kinasababisha upate mavuno mengi
but I only got a small harvest?
na mwingine mavuno machache?
What makes for that I want a harvest that looks like white,
Nini kinasababisha kwamba nataka mavuno ambayo yanafanana
but that looks like white, but I got a harvest that is brown?
kama meupe, lakini nimepata mavuno ambayo ni ya kahawia?
The first thing we want to establish is this.
Jambo la kwanza nataka tuliweke ni hili:
Everything you have done
kila ulichofanya
or not done in life is you sowing,
au ambacho hujafanya katika maisha ni ulikuwa ukipanda,
and now is the time for harvest.
na sasa ni majira ya kuvuna.
Do we understand that?
Tunaelewana?
Everything you have done in life or you have not done in life, it's all about sowing.
Kila kitu ulichokifanya katika maisha yako au ambacho haujafanya, kote ni kupanda tu.
Our lives are all about sowing.
Maisha yetu ni kwa habari ya kupanda tu.
Our existence are all about sowing.
Kuwepo kwetu ni kwa habari ya kupanda tu.
Whether you are doing something or you're not doing something, you are sowing.
Kama unafanya jambo au haufanyi, unapanda.
You may be sowing nothing.
Unaweza kuwa hupandi chochote,
So at the end you will get nothing.
kwa mwisho wa siku hutapata kitu.
You may be doing something, but not profitable.
Unaweza kuwa unafanya kitu lakini hakina faida,
So at the end you will get something that is not profitable.
kwa hiyo mwisho wa siku utapata kitu ambacho hakina faida.
You may be doing something that is profitable.
Waweza kuwa unafanya kitu ambacho kina faida, kwa hiyo mwisho wa siku unapata kitu ambacho kina faida.
So at the end you get something that is profitable. So everything we do in life or we don't do in life, it's all about sowing.
Kwa kila tunachofanya maishani au ambacho hatufanyi, tunapanda katika maisha na Mungu.
In life, with God, with the Lord of the harvest, there are no coincidences.
Kuna mavuno mengi. Hamna jambo ambalo linatokea tu kwa bahati mbaya.
Do we understand this principle?
Tunaelewana
Because it is important.
kwa sababu ni muhimu.
There are no coincidences.
Hakuna jambo linalotokea tu kwa bahati mbaya.
Why am I saying this?
Kwa nini ninasema hivyo?
Because if as I am speaking, you realize, oh my God, I am 40 years old.
Kwa sababu kama ninavyozungumza mtatambua, Mungu wangu, na miaka 40, na miaka 20, na miaka 80,
I am 20 years old. I am 80 years old. And I've just realized I have not done anything that will give me harvest.
na nimetambua sijafanya chochote kinachonipa mavuno.
You see, the year just begun.
Mwaka ndio kwanza umeanza,
So it's not late.
kwa hiyo si vizuri.
It is this year that is the year of your harvest.
Ni huu mwaka ambao ndio mwaka wa mavuno, na Bwana wa mavuno habagui.
And the Lord of the harvest does not discriminate. He says a man went out at 5 a.m.
Anasema mtu alitoka saa 11 asubuhi na akaajiri watu kumfanyia kazi, na wakakubali
and employed people to come work for him. And they agreed that he was going to pay them
kwamba atawalipa
how many shillings?
maybe 10,000, shilingi 10,000.
10,000 shillings. And they said, okay.
Wakasema sawa.
9 a.m., he went out.
Saa mchana saa 9 akatoka, akaona watu wengine zaidi, akawaajiri, akasema nitawalipa shilingi 10,000.
He saw more people. He employed them. I'm going to pay you 10,000 shillings. 12 noon, he went out, employed more people.
Na saa 6 mchana akatoka tena, akaajiri watu zaidi, akasema nitawalipa shilingi 10,000.
I'm going to pay you 10,000 shillings. 3 p.m., he went out, employed more people.
Saa 9 mchana akatoka, akaajiri watu tena, akasema nitawalipa shilingi 10,000.
I'm going to pay you 10,000 shillings. 5 p.m., he employed more people.
Saa 11 akaajiri watu wengine zaidi, akasema nitawalipa shilingi 10,000.
I'm going to pay you 10,000 shillings. 6 p.m., it's time for harvest.
Saa 12 jioni ni muda wa mavuno,
It's pay time.
ni muda wa kulipwa.
And so, those who were employed at 5 o'clock in the morning,
Kwa hiyo wale walioajiriwa saa 11 asubuhi wakasema,
they said, if he employed these people at 5 p.m. and said he's going to pay them 10,000,
kama alisema aliwaajiri saa 11 jioni akasema atawalipa 10,000,
it's likely he's going to pay us more.
basi si atatulipa zaidi.
But no, it doesn't matter what time
Lakini hapana, muda haujalishi.
you start planting, you start sowing, the Lord of the harvest will still give you your harvest.
Ulipoanza kupanda, Bwana wa mavuno
So if you just realized that you have spent your whole life without investing in the house of God, in the kingdom of God, it's never too late to begin.
atakupa mavuno yako. Kwa usipotambua kwamba umetumia maisha yako yote pasipo kupanda katika nyumba ya Bwana, katika ufalme wa Mungu, haujachelewa, waweza kuanza hata mwaka huu, hata baada ya kongamano hili.
Even this year, even after this conference, if you make yourself a laborer, I'm here to tell you there is a bountiful harvest waiting for you.
Kama umejifanya kuwa mtendakazi, nakwambia ya kwamba yako mavuno tele yanayokusubiria.
There is a bountiful harvest waiting for you.
Yako mavuno tele yanayokusubiria.
Listen, the journey in life is all about learning to be more of who God says you are.
Sikia, safari ya maisha ni kujifunza tu kuwa zaidi kile ambacho Mungu amesema wewe ndicho hicho.
And not just learning about it,
Sio tu kujifunza kwa habari yake,
but bringing the highest expression of who God says you are.
lakini kukidhihirisha kwa hali ya juu kile ambacho Mungu amesema wewe ndicho.
And so here we are today talking about women of harvest.
Kwa leo tunazungumzia mwanamke avunaye.
A woman is a natural harvester.
Mwanamke yeye ni mvunaji tu kwa asili.
Everything about the woman is about harvesting.
Kila kinachomhusu mwanamke ni kwa habari ya kuvuna.
Look at it in life.
Angalia katika maisha,
When a woman gets married, she sleeps with her husband.
mwanamke akiolewa analala na mume wake,
What is the product of that?
kinachotokea ni nini?
She harvests children for him.
Anamvunia watoto.
That's a woman.
Huyo ni mwanamke.
Look at it.
Hebu angalia, mwanamke Anamchukua mtoto, mtoto asiyeeleweka, mtoto mtundu, mtoto mjeuri, lakini huyo mwanamke
A woman takes a child a wayward child, a naughty child, a stubborn child. But that woman will nurture that child, raise up that child to become successful, and one day that child is an influential person in society.
atamlea huyo mtoto, atamlea huyo mtoto mpaka atakuwa amefanikiwa. Na siku moja huyo mtoto ni mtu wa thamani katika jamii.
What has the woman done?
Huyu mwanamke amefanya nini?
She took a wayward child and she nurtured into a harvest of productivity.
Alichukua mtoto mtukutu akamlea kuwa mavuno ya kitu kilicho bora.
And that is why sometimes you hear a man say, my mother, she means the world to me.
Na ndio maana mara nyingine unasikia mwanaume anasema mama yangu, yani anamaanisha kila kitu kwangu.
Do you hear them saying that?
Ushawahi kusikia?
He said, in spite of everything I did to my mother, she never turned her back on me.
Licha ya yote niliyomtendea, lakini hajawahi kunikatia tamaa.
Why?
Kwa nini?
She harvested.
Amevuna.
She was harvesting.
Alikuwa anavuna.
You see, harvest is an agricultural term.
Mavuno ni neno la kilimo.
But hear this.
Lakini sikia,
Just because you take a seed
kwa sababu tu umechukua mbegu ukaipanda kwenye ardhi,
and plant on the ground does not forcefully mean that that seed will produce fruits.
haimaanishi kwamba ni lazima hiyo mbegu yote.
Amen.
Amen.
It means you have to spend time
Inamaanisha inabidi uchukue muda
cultivating the soil.
ukilima ile ardhi.
Oh, I thought you were clapping. Give that clap well.
Nidhani mnapiga makofi.
That is why it says it's a process.
Ndio maana alisema ni mchakato.
It's not just that you put it today, you wake up the next day and you get a harvest.
Sio tu unaweka leo afu kesho unapata mavuno.
That's why the writer of Galatians says, if you don't give up, you will get a good result.
Ndio maana mwandishi wa Galatia akasema kama usipokata tamaa, usipozimia moyo, utapata matokeo mazuri.
Some things start out as very challenging,
Vitu vingine vinaanza kwa changamoto kubwa, lakini mwanamke
but a woman knows how to take challenges.
anajua jinsi ya kukutana na changamoto.
Watch them in their marriages.
Angalia katika ndoa zao,
Some of them get married to the most cantankerous men on planet Earth.
wengine wanaolewa na watu wa hovyo kabisa katika dunia, lakini waangalie, wanalea yale mahusiano, wanayaombea, wanafunga kwa ajili ya waume zao.
But watch them. They nurture the relationship. They pray for the relationship. They fast for their husbands. And one day, what happens?
Na siku moja
This man is a turnaround.
huyu mtu anageuka, na ukimuona
And when you see him, you begin to say, oh, this woman is blessed.
unaweza kusema huyu mwanamke amebarikiwa.
Stop envying other women
Usiwaonee wivu wanawake wengine,
without knowing their story.
hujui simulizi yao ilikuwaje.
It's all about harvesting.
Ni kwa habari ya mavuno tu,
And harvesting is all about nurturing.
na mavuno ni kwa habari ya kulea.
The secret is about nurturing.
Siri ipo katika kulea au kutunza.
You know, this woman, she's married to this man.
Huyu mwanamke ameolewa na huyu mwanaume,
The man used to beat her up.
na huyu mwanaume alikuwa anampiga
Whenever she comes to church, the man, she comes back home, the man will beat her up.
kila akija kanisani. Akirudi nyumbani anapigwa.
This is a lady I know because she used to be in our church.
Na huyu ni mwanamke anayemfahamu kwa sababu alikuwa kanisani kwetu.
The husband will beat her up.
Mume wake alikuwa anampiga.
Sometimes before she comes back, he has locked the door and she will sleep outside.
Saa zingine anamfungia mlango, analala nje.
Until one day, the man said to her, you have to stop going to church.
Mpaka siku moja huyu mwanaume akasema inabidi uache kwenda kanisani.
And she says, how can I?
Akasema nitafanya, haiwezekani.
We pleaded with her that stop coming.
Tukambembeleza kwamba acha kuja, msikilize tu mume wako.
Just listen to him. She said, the only thing
Akasema jambo tu
that gives me strength to stay with this man is when I come to church and I hear the word of God.
ambalo linanipa nguvu kukaa na huyu mwanaume ninapokuja kanisani na kusikia maneno ya Mungu.
Then I'm motivated.
Natiwa moyo.
Now he says I should stop coming to church.
Hasa ananiambia niache kuja kanisani, hasa nitaishije?
How will I survive? We did everything for her not to come. She said, no,
Tukamwambia hiyo mwanamke usije kanisani tafadhali.
I cannot obey.
Akasema siwezi kutii.
So I called her and I prevailed over her.
Kwa hiyo nikamuita, akashinda
And she stopped coming.
na akaacha kuja.
One day, after 2 months, I saw her.
Siku moja baada ya miezi miwili nikamuona, nikasema nini kimetokea?
I said, what happened? She said, say whatever you want to say, but I'm not going. Even if you drive me from the church, I will sit in the back.
Akasema sema chochote usemacho, lakini siondoki. Bora nikae kule nyuma, lakini kanisani siondoki.
Then the husband said to her, I see you are only determined to go to church.
Mume wake akamwambia, naona umekusudia tu kwenda kanisani
Okay, I permit you to go to church only for 2 hours.
na kuruhusu kwenda kanisani masaa mawili tu.
After 2 hours, make sure you come back to this house.
Baada ya masaa mawili hakikisha unarudi nyumbani.
She said, thank you. She will come to church.
Akasema asante. Akaja kanisani, baada ya masaa mawili anaondoka anarudi nyumbani.
2 hours, she will run and go back home. The husband noticed he was not prevailing. He said to her, okay, 1 hour from henceforth.
Huyu mwanaume akaona hashindi hata katika hilo, akamwambia nakupa lisali moja tu.
After 1 hour, make sure you come back.
Baada ya lisali moja hakikisha unarudi nyumbani.
After 1 hour, she will run and go.
Baada ya saa moja anakimbia anarudi.
So this day, we are having a special program like you're having now.
Kwa hiyo hii siku tukawa tuna program maalum kama hii ya sasa hivi.
We have invited preachers.
Tumealika wahubiri na akaja.
And she came. After 1 hour, the main thing has not even begun.
Baada ya saa moja tu, hata mahubiri yale rasmi hayajaanza, akajiambia
So she said to herself, I am not even going to go.
wala siendi nyumbani,
I will stay and attend all this program.
nitakaa na nitahudhuria program yote.
If I go home, if he wants to kill me, Father, my soul, just accept it.
Akitaka kuniua basi Mungu pokea roho yangu.
So she stayed back.
Kwa hiyo akabakia kanisani.
And 1 hour, 2 hours, 3 hours, the man drove the car and waited for her downstairs.
Na baada ya saa moja, masaa mawili, masaa matatu, mume wake akaendesha gari akaja kumsubiria hapo nje.
She did not come out.
Hakutoka.
The man said, let me even enter inside that church and hear what has been making this woman to disobey me.
Na yule bwana akasema, ngoja niingie kanisani nikasikie nini kinamfanya akae huko kanisani.
So he came and he stood at the back.
Kwa hiyo akaja akasimama kule nyuma.
Incidentally,
Na kwa bahati,
even though I won't say that with God,
japokuwa kwa habari ya Mungu siwezi kusema kwa bahati, muda alioingia
the time he came, it was an evangelist that was preaching the word.
alikuwa ni mwinjilisti anahubiri,
And he gave an altar call.
na akaita watu wanataka kuokoka,
As all eyes were closed,
na macho yote yakiwa yamefungwa,
we just heard this woman shouting in the back,
tukamsikia yule mwanamke anapiga kelele kule nyuma, huyo ni mume wangu, huyo ni mume wangu.
that's my husband! See my husband! See my husband! So everybody jumped up with their eyes open.
Kwa kila mmoja akafungua macho, nini kinaendelea?
What is going on here? Lo and behold, the husband had come and stayed at the back,
Kwa ajabu huyo mume amekuja akasimama nyuma, akasikiliza neno.
listened to the word. When the evangelist gave the altar call, the man came to the front and knelt down and gave his life to Christ.
Mwinjilisti alipoita watu wa kuokoka, huyo bwana akaja mbele akampokea Yesu.
You know, this man we are talking about, him and she and the wife, they pastor a church in Aba.
Unajua saizi wanaongoza kanisa kule Aba.
Unfortunately, the man is of late now, Pastor Chris Chima. He's of late.
Oh, amefariki, huyo bwana ameshafariki.
The man is, yes. But the beautiful story is this.
Lakini simulizi nzuri ni hii.
The man gave his life to Christ.
Alimpa Yesu Kristo maisha yake.
Why?
Kwa nini?
Harvest is a process.
Mavuno ni mchakato.
Is somebody listening to me?
Kuna mtu ananisikiliza?
It is a process.
Ni mchakato.
She never insulted the man.
Hakumtukana yule mwanaume,
She never abused the man.
hakumsemea maneno mabaya, lakini aliendelea kuomba na akaendelea kutenda jambo lililo sahihi, na kwa majira sahihi akapata mavuno.
But she kept praying. And she kept doing the right things. And at the right time, she got a harvest. Listen, when we talk about harvest, it's not just a harvest of souls.
Sikia, tunapoongelea mavuno, sio tu mavuno ya roho,
We are talking about a harvest of life.
tunazungumza mavuno ya maisha,
Harvest of life.
mavuno ya maisha.
And that is a process.
Na huo ni mchakato, huo ni mchakato.
That is a process. Everything that happens to you
Kila kinachokutokea
is not an accident.
sio bahati mbaya,
It's not a coincidence.
sio bahati mbaya,
It's all about your harvest.
ni mavuno yako.
How you handle it, how you deal with it, determines the kind of harvest you are going to get.
Jinsi ulivyotendea kazi, jinsi unavyoshughulikia ndio inayoamua aina ya mavuno utakayoyapata.
You know, when David killed Goliath, that was a harvest.
Daudi alipomuua Goliati, hayo yalikuwa ni mavuno.
Harvest don't only have to be for souls.
Mavuno sio kwa ajili ya kuvuna roho tu.
So when our text scripture says,
Kwa andiko letu linaposema
the field is truly, the harvest is truly plentiful, but the laborers are few.
kwamba mavuno ni mengi lakini watenda kazi ni wachache,
It's not only talking about soul winning.
haizungumzii tu habari za kuvuna roho,
It's talking about life.
Inazungumzia kuhusu maisha.
When David defeated Goliath, that was a major harvest.
Daudi alivyomuua Goliathi ilikuwa ni mavuno makuu.
And that is what we are going to be looking at in the next few days.
Na haya ndio tutakachoangalia katika siku chache zijazo.
When the Bible says they need laborers,
Biblia inapozungumza habari ya Debora,
what am I supposed to be doing as a laborer
natakiwa kufanya nini kama Debora
that I might get my harvest?
ili nipate mavuno yangu?
What am I supposed to do?
Natakiwa kufanya nini?
The first thing you've got to know, nothing that has happened in your life should be wasted.
Jambo la kwanza inabidi ujue, hakuna kilichotokea maishani mwako inabidi kipotee.
Everything is meant for a harvest.
Kila kilichokupata kinapaswa kwa mavuno.
Hear me. In life, the things you go through can either make you bitter or better.
Katika maisha, mambo unayoyapitia au yatakufanya kuwa na uchungu au yatakufanya kuwa bora zaidi.
It's your choice. It's your choice.
Ni uchaguzi wako.
It's your choice.
Ni uchaguzi wako.
Because that is your harvest.
Kwa sababu hayo ni mavuno yako.
If you allow the things that God has allowed to happen in your life
Ukiruhusu yale ambayo Mungu ameyaruhusu yaje maishani mwako ya kufanya uwe na uchungu, hayo ni mavuno yako.
to make you bitter, that is your harvest. Or you can allow it to make you who God says you are meant to be.
Au waweza kuyaruhusu kukufanya yale ambayo Mungu alikusudia uwe.
Joseph became the prime minister of Egypt.
Yusufu alikuwa waziri mkuu wa Misri.
That is a harvest.
Hayo ni mavuno.
How many of you want that kind of harvest?
Wangapi wamewahi kupata mavuno ya namna hiyo?
How many of you like that kind of harvest?
Wangapi wanapenda mavuno ya namna hiyo?
Joseph is the prime minister of Egypt.
Yusufu ni waziri mkuu wa Misri.
But how many of you have had misunderstandings with your people, and even though you speak in tongues,
Wangapi mmewahi kukorofishana na watu japokuwa mnaonena kwa lugha?
you are water baptized?
Umebatizwa kwa maji mengi.
When you worship God, you cry.
Tunapomwabudu Mungu unalia.
You are hand raising,
Lakini umewahi kukosana na mtu, nyosha mkono.
but you are not talking with your family. But you are not talking with your family.
Lakini hauongei na familia yako.
You are not talking with your colleagues.
Hauongei na wafanyakazi wenzako.
You are not even talking with your spouse.
Hauongei hata na mwenzi wako.
You're already harvesting.
Tayari unavuna.
You determine the kind of harvest you want to have.
Wewe ndio unayeamua aina ya mavuno ambayo utavuna.
Life is all about harvest.
Maisha ni kwa habari ya mavuno tu.
Life is all about harvest.
Maisha ni kwa habari ya mavuno.
And in order for you to get the kind of harvest you want,
Na ili upate aina ya mavuno unayoyataka,
you must begin to understand that there are no mistakes in life.
lazima uanze kuelewa kwamba hakuna makosa katika maisha.
Hello?
Hello?
If you think you made a mistake, you are saying the God of your life is not in control.
Kama unadhani ulifanya makosa, unasema kwamba Mungu wa maisha yako sio anayetawala.
You know what Jesus said?
Unajua alichosema Yesu ni nini?
Jesus said, any man
Yesu alisema mtu yeyote ambaye atanikana mbele za watu,
that will deny me before men, I will deny him before my Father.
nitamkana mbele za baba yangu.
You know what Peter did?
Unajua Petro alifanya nini?
Peter denied Jesus.
Petro alimkana Yesu.
Not once, not twice, not three times.
Sio mara moja, sio mara mbili, sio mara tatu.
Did Jesus deny him?
Yesu alimkana.
Listen, when Jesus died, he could not even go to heaven
Yesu alipokufa hakwenda hata mbinguni kumwambia baba yake, Baba,
to tell the Father, Father, the mission you sent me on earth to do, I have finished it.
agizo ulilonituma duniani nimelikamilisha.
Here is my blood.
Hii ni damu yangu.
Jesus could not go to heaven.
Yesu hakwenda mbinguni.
When Jesus came back, the first person he went to was to Peter.
Yesu aliporudi, mtu wa kwanza aliyemwendea ni Petro,
To restore Peter in the faith
ili kumrejesha katika imani kabla hajaenda kwa baba yake.
before going to the Father. And yet he said, any man that denies me, I will deny him before my Father.
Na baadaye akasema, yeyote atakayenikana nitamkana mbele ya baba yangu.
But Peter denied Jesus, but Jesus did not deny him.
Lakini Petro alimkana Yesu na Yesu hakumkana.
Where God is concerned, there are no mistakes.
Mahali popote ambapo Mungu yupo hakuna makosa.
Listen, it is only your harvest.
Sikia, ni mavuno tu.
That's why when Peter came back, in one preaching, Peter harvested 5,000 souls.
Ndio maana Petro alivyorudi, mahubiri tu ya mara moja, Petro alivuna roho 5,000.
Look at somebody next to you and say, what are you talking about?
Mwangalie jirani yako, mwambie unaongelea nini?
Tell somebody, what are you talking about?
Mwambie mtu unaongelea nini?
What are you talking about?
Unaongelea nini?
My life is not about a mistake.
Maisha yangu sio kwa habari ya makosa.
My choices are not about mistakes.
Uchaguzi wangu sio wa makosa.
It is God preparing my harvest.
Ni Mungu anaandaa mavuno yangu.
Hey.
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 Somebody say, hey.
Mtu aseme hey.
Somebody say, hey.
Hey.
My harvest is being prepared.
Mavuno yangu yanaandaliwa.
My harvest is being prepared.
Mavuno yangu yanaandaliwa.
There are no mistakes in my life.
Hakuna makosa katika maisha yangu.
There are no coincidences in my life.
Hakuna bahati mbaya katika maisha yangu.
It is only God preparing my harvest.
Ni Mungu tu anaandaa mavuno yangu.
I thought I made a mistake.
Nimefanya makosa makubwa.
I thought I made a mistake.
Nilidhani nimefanya makosa, lakini sasa najua Mungu aliruhusu ili kuandaa mavuno yangu.
But now I know God allowed it to prepare my harvest. And I have proposed that my harvest is going to be big.
Na natoa wazo kwamba mavuno yangu yatakuwa makubwa.
I'm not going to allow this condition to cheat me, to deprive me of my harvest, whether anybody wants it or not.
Sitaruhusu hali inayoipitia ininyang'anye mavuno yangu. Mtu atake au asitake.
Like one of my friends will say, by thunder or by fire, my harvest will be big.
Kama rafiki yangu mmoja anavyosema, kwa ngurumo au kwa moto mavuno yangu lazima yaje.
All right, let me say one last thing and then we close.
Wacha niseme neno moja afu tufunge.
And then I close. The second thing we have to understand
Jambo la pili inabidi tuelewe
for us to get a big harvest
ili kuweza kupata mavuno makubwa
is submitting to the Lord of the harvest.
ni kujinyenyekeza kwa Bwana wa mavuno.
Submitting to the Lord of the harvest.
Kunyenyekea kwa Bwana wa mavuno.
No matter how you feel,
Haijalishi unajisikiaje,
you only get the harvest when you finally learn to submit.
utapata mavuno pale tu utakapojifunza kunyenyekea.
You know, if we look at Samson,
Tukimwangalia Samsoni,
he is one of those people in the Bible that every time I read, he brings me to pray.
ni aina ya mtu ambaye katika Biblia kila anaposoma habari zake ananifanya niombe.
Here is a man who was born for a mission.
Huyu hapa pana mtu ambaye amezaliwa kwa ajili ya utume fulani.
Do you know your story may not have been written like Samson's,
Unajua, inawezekana simulizi yako isiandikwe kama ya Samson,
but you are born for a mission?
lakini umezaliwa kwa kusudi fulani.
Do you understand that?
Unaelewa hicho?
There is nobody that was just brought to this earth for nothing.
Hamna mtu ambaye amekuja duniani hapa pasipokuwa na sababu.
Samson was born for a mission.
Kuna kitu kimezaliwa kwa sababu fulani, na sababu hiyo
His mission was to deliver God's people
ilikuwa ni kuwaokoa watu wa Mungu
from the oppression of the Philistines.
kutoka katika mkandamizo wa Wafilisti,
And that mission has not changed even till today.
na hilo kusudi halijabadilika hadi leo.
But what did Samson do?
Lakini Samsoni alifanya nini?
The very people that he is supposed to deliver them from
Watu wale wale ambao anatakiwa awaokoe watu wake kutoka na hao watu,
is the very people he fraternized with.
ni hao watu akajifanya kuwa ndugu yao, akawapenda
He loved them. He even married them.
na hata akaoa huko,
And then he told the secret
halafu akawaeleza siri kwa adui.
to the enemy. Do you think espionage started today? You think espionage started today?
Unadhania masuala ya ujasusi yameanza leo?
No, it didn't start today.
Hayajaanza leo.
The devil has always been in the business of planting his people in the midst of God's people.
Mara zote adui alikuwa katika shughuli ya kuweka watu wake katikati ya watu wa Mungu.
You see what's going on in the world today?
Kila vile anavyofanya leo,
Let me not digress.
ngoja nisome huo mstari.
Listen, it didn't start today.
Hajaanza leo.
Every person that carries a destiny
Kila mtu ambaye anabeba hatima ya Mungu,
for God, know that you are attractive to the two kingdoms.
jua kwamba unavutia falme zote mbili,
The kingdom of darkness and the kingdom of light.
ufalme wa giza na ufalme wa nuru.
Your choice will determine the size of your harvest.
Uchaguzi wako utaamua mavuno yako yanatokea wapi.
There are no coincidences.
Hakuna bahati mbaya.
But just because Samson allowed himself to make a mistake,
Lakini kwa vile tu Samsoni alijiruhusu kufanya makosa
because he will not listen to the voice of counsel.
kwa sababu hakusikia sauti ya ushauri.
Yeah, right?
Ni kweli.
Today the church don't listen to counsel no more.
Leo kanisa hawasikii ushauri.
After all, I know how to read my Bible.
Hata hivyo najua kusoma Biblia yangu, najua kuomba,
I know how to pray. And I know how to hear from God.
najua kumsikia Mungu,
But that does not make you the called out one for this house.
lakini hiyo haiwezi kufanya ule wito wako ulioitiwa hapa nyumbani, hapa kanisani.
You know why Israel spent 40 years in the desert, in the wilderness?
Israeli kwa nini ilitumia miaka 40 nyikani?
The Bible says, from the border
Biblia inasema kuanzia katika mpaka wa Kadesh Barnea mpaka nchi ya ahadi
of Kadesh Barnea to the promised land was an 11-day journey.
ilikuwa ni safari ya siku 11 tu.
But from that border, it took Israel 40 years.
Lakini kuanzia katika huo mpaka iliwachukua miaka 40.
How come a journey that ought to take 11 days took 40 years?
Inawezekanaje safari ya siku 11 ichukue miaka 40?
How come your harvest that by now you ought to have started pulling them in
Inawezekanaje mavuno yako ambayo sasa hivi ibidi uanze kuvuna tayari,
is still not in sight?
bado hujavuna mavuno hayo?
Somebody say, Bishop, I'm with you this weekend
Hebu mtu aseme, askofu, niko pamoja nawe katika weekend hii,
because I need to understand my life.
kwa sababu nataka kuelewa maisha yangu.
So when you're coming tomorrow, don't come alone. Go and invite others to come with you.
Kwa hiyo unapokuja kesho usije peke yako, alika watu wengine.
Are you listening to me?
Mnanisikia?
Go and invite others to come with you.
Nenda ukaalike watu wengine waje pamoja na wewe, kwa sababu hiyo ni sehemu ya agizo lako.
That's part of your mission. Like Samson, go and help them
Kama Samsoni, nenda ukawasaidie
to break away from the Philistines.
ili kuweza kupenya kutoka kwa Wafilisti.
The beautiful thing about Samson's story,
Jambo zuri kwa habari ya simulizi ya Samson,
at the end of his life, after the Philistines have ridiculed him,
mwisho wa maisha yake, baada ya Wafilisti kumkamata na kumtesa, wakatoa macho yake.
gushed out his eyes, it is at that point that Samson understood and said, God, I'm coming back to you.
Ni katika muda huo ndipo Samsoni akaelewa, akasema, Mungu, narudia kwako.
God never judged Samson
Mungu hakumwacha Samsoni kwa makosa yote aliyoyafanya.
for all the mistakes he made. God never rebuked him.
Mungu hakumkemea.
God never questioned him.
Mungu hakumuuliza swali.
God never challenged him.
Mungu hakumpa changamoto yoyote.
That's the Lord of the harvest.
Huyo ndio Bwana wa mavuno.
And that's who you are.
Na sisi ndivyo tulivyo.
When Samson finally understood
Samsoni alipoelewa hatimaye na kumrejea Mungu
and he came to God and he prayed that prayer, I said, God, if you just help me the end of my life, I will do what you gave birth to me to do.
na akaomba yale maombi, akasema, Mungu, kama ukinisaidia tu katika mwisho wa maisha yangu, nitafanya kile ambacho nilizaliwa kwacho kuweza kukifanya.
Do you know the end of Samson's life?
Mnaelewa? Mwisho wa maisha ya Samsoni,
His death,
kifo chake, katika kifo chake alitimiza
in his death, he accomplished what he could not accomplish in his life.
kile ambacho hakuweza kukitimiza akiwa hai.
You know why?
Kwa nini?
Because that was the final moment he submitted to God.
Kwa sababu hiyo ndio dakika ya mwisho alipojinyenyekeza kwa Mungu.
Hear me, church.
Nisikilize kanisa, usipambane na Mungu.
Don't fight God. Learn to submit to God.
Jifunze kujinyenyekeza kwa Mungu.
Sometimes our hormones
Mara nyingine maisha, nguvu zetu au maisha yetu
is attracted to strange things.
tumezoea vitu vya ajabu ajabu.
Don't allow it to make you go away from God.
Usiviruhusu vikakutoa mbali na Mungu.
When you do that, you are only pushing your harvest further and further away.
Unapofanya hivyo, unazidi kuyapeleka mbali mbali zaidi mavuno yako.
You don't have to get your harvest at the end of your life.
Hutakiwi upate mavuno mwisho wa maisha yako.
But when Samson finally submitted, Samson eventually got a harvest.
Lakini Samsoni hatimaye aliponyenyekea, Samsoni hatimaye akapata mavuno.
The Bible says more than 3,000 lords of the Philistines were in that building when it came crushing down.
Biblia inasema zaidi ya watu 3,000, Wafilisti 3,000 walikuwa katika lile jengo aliloanguka nalo.
Maybe like Samson, you have made mistakes.
Labda Samsoni, labda kama Samsoni umefanya makosa,
God is not condemning you.
Mungu hakuhukumu.
Don't feel shy to come back to your mother and say, Mama, I made a mistake.
Usijisikie vibaya kurejea kwa mama yako na kumwambia mama, nilikosea.
Oh, one of my daughters that I loved so much, and I was grooming her,
Mmoja wa mabinti zangu ambaye nilimpenda sana na nilikuwa namlea, binti mdogo,
a young girl. At the start of this year,
mwanzo wa mwaka huu
I didn't see her like I usually see her.
sikumuona kama anavyomuona kila mara.
And I asked my assistant, I said, please check up on her for me.
Nikamuuliza msaidizi wangu, hebu nitafutie huyu binti.
After I tried to call her, I could not get her.
Baada ya kumpigia simu nikawa simpati.
She went to her house, she could not see her.
Na niliyemtuma akaenda nyumbani na hakumkuta.
So I said, something is amiss. I just knew something had gone wrong.
Nikajua kuna kitu hakiko vizuri.
Then she sent me a message.
Akanitumia message.
Very heartbreaking message.
Ujumbe ambao unavunja moyo sana.
Long and short of it,
Come again, sorry.
she's pregnant.
Kwamba ni mjamzito.
That broke me.
Ikanisikitisha sana.
So I said to the leaders,
Nikamwambia viongozi,
she's pregnant.
ni mjamzito.
You see, this is a girl, she has struggled to be a Christian.
Huyu ni binti ambaye amesumbuka sana hadi kuwa Mkristo.
Her whole family have fought her.
Familia yake yote walimpiga vita.
Everything had been against her.
Kila kitu kilikuwa kinyume naye.
One year, I literally had to take her under my banner.
Mwaka mmoja ilibidi nimchukue nikae naye chini yangu na nikamlea,
And I nurtured her. And she passed her exams to get to the university.
na akafaulu mitihani yake kwenda chuo kikuu.
Then I released her.
Ndipo nikamwachilia.
And just when I released her, now she's pregnant.
Na nilipomwachilia tu, sasa amekuwa mjamzito.
So I said to the leaders,
Kwa hiyo nikamwambia viongozi, mnajua amefanya kosa
she has made a mistake, but she has not run away.
lakini hajaiacha njia.
She comes to church, and before they finish sharing the grace, amen, she would go.
Anakuja kanisani na anaondoka haraka tu mara baada ya ibada kuisha.
I said, she has not run away.
Hajakimbia.
She's still been coming.
Bado amekuwa akija.
So we have to nurture her.
Kwa lazima tumlee
And we have to encourage her.
na tumtie moyo, kwa sababu
Because when she sent me that message, she said, Mommy, the only reason I'm sending you this message is because I know I have disappointed you and I don't have the grace to stand before you.
aliponitumia ile message akasema, mama, sababu tu ya kwamba nakutumia huu ujumbe ni kwa sababu najua nimekuvunja moyo na sioni hiyo neema ya kusimama mbele zako.
But if you permit me, I would love to come and bend on your knees and say, I am sorry.
Lakini ukiniruhusu, ningependa kuja na kupiga magoti mbele yako na kusema nimekosea.
That broke my heart.
Ikauvunja moyo wangu.
And I announced in the church, I said, one of us has made a mistake.
Na nikatangaza kanisani. Nikasema, mmoja wetu amekosea, lakini naomba mnisikie.
But hear me. If anybody in this church makes her uncomfortable,
Kama mkimfanya akose raha kuwepo kanisani,
you'll have me to deal with you.
itabidi mimi ndio nishughulike na wewe.
You know why?
Unajua kwa nini?
Because
Kwa sababu
others have made that same mistakes,
wote tumefanya makosa mbalimbali.
but they have gone and aborted it.
Hakuna ambao wamekosa kosa kama hilo, lakini wamekwenda wakatoa mimba, halafu wanakuja kanisani kama vile ni watakatifu.
And then they come back to church like they are holy. Why do we persecute those who are struggling to do the right things in the church?
Kwa nini tuwatese wale ambao wameamua kufanya uamuzi sahihi?
Then we accept those who are hypocritical.
Mnawakubali wale ambao ni wanafiki.
Learn from God.
Tujifunze toka kwa Mungu.
Samson made a mistake.
Samsoni alikosea, Mungu hakumkemea.
God did not rebuke him. Peter made a mistake.
Petro alikosea, Yesu hakumkataa.
Jesus did not deny him. God does not deny us when we make a mistake.
Mungu hatukatai tunapokosea.
Therefore, you must be bold.
Kwa lazima uwe na ujasiri.
Come to your mother and say, Mama, that thing I did, honestly, I did wrong and I'm sorry.
Rudi kwa mama yako, mwambie mama, kile nilichokosea nimekuja kuomba msamaha.
Purpose your harvest.
Kwa sababu mavuno yako, jenga mavuno yako, kwa sababu ni mchakato.
Build your harvest. Because it is a process. And this year, if you have been insubordinate,
Na mwaka huu kama umekuwa hauna heshima chini ya mzazi wako, unavunja mavuno yako.
you are blocking your harvest. This year, learn to submit.
Mwaka huu jifunze kunyenyekea.
When Samson submitted,
Samsoni aliponyenyekea alipata mavuno.
he got a harvest. When Esther submitted
Esther aliponyenyekea
to the voice of her cousin Mordecai,
kwa sauti ya binamu yake Mordekai alipata mavuno.
she got a harvest. She was able to bring deliverance for her people, Israel.
Aliweza kuleta ukombozi kwa watu wake Israeli.
God is waiting on you for you to submit, for you to bow, for you to acknowledge.
Mungu anakusubiri wewe ili uweze kunyenyekea, ili uweze kushuka, ili uweze kutambua.
It says in the book of beginning, and God blessed them, and God gave them dominion.
Anasema katika kitabu, na Mungu akawabariki, na Mungu akawapa utawala.
And God says, you shall rule and you shall subdue.
Mungu akamwambia mtatawala na mtatiisha.
Hear me.
Sikia,
How can you subdue when you are not subdued?
utatiisha vipi kama wewe hujatiishwa?
Hallelujah.
Haleluya.
Rise up on your feet.
Simama kwa miguu yako.
I want you to tell yourself two things.
Nataka ujiambie mambo mawili.
First is what we have already said.
Kwanza ni kile ambacho tumeshakisema, sema Mungu,
Say, God, whatever it may require of me,
chochote kinachotakiwa kutoka kwangu niko tayari kuwa mtendakazi.
I am ready to be a laborer. Secondly, God, I can't get a harvest without planting.
Cha pili, Mungu, siwezi kupata mavuno pasipo kupanda.
I am going to be a planter.
Nitakuwa mpandaji.
I'm going to be a sower.
Nitakuwa mpandaji.
Lift up your voice and make these two declarations.
Inua sauti yako na useme matamko hayo mawili.
I'm ready to be a laborer
Niko tayari kuwa mtendakazi
and I'm ready to be a planter.
na niko tayari kuwa mpandaji.
I'm ready to be a sower.
Niko tayari kuwa mpandaji.
Whatever it will take for me to get my harvest, I am ready to sow.
Chochote kitakachotakiwa ili mimi nipate mavuno yangu, niko tayari kupanda.
In the name of the Father.
Katika jina la Baba.
So God help me.
Mungu unisaidie.
In the name of the Son.
Katika jina la Mwana.
So Holy Spirit help me.
Roho Mtakatifu unisaidie.
In the name of the Holy Ghost.
Katika jina la Roho Mtakatifu.
In Jesus' name we pray.
Katika jina la Yesu tunaomba.
Say amen.
Sema amina.
Say amen.
Sema amina.
Sema amina.
Say amen.